Imejaa tele. Tena kwa Yesu kunalipa na chenchi inabaki.
Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Ni nani anaamini kwa Yesu kunalipa?
Yes.
Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Namba 3, juhudi na bidii katika kazi ni muhimu sana.
Juhudi.
Juhudi na bidii katika kazi ni muhimu sana.
Sana. Hallelujah.
Usipokuwa na juhudi, usipokuwa na bidii, nani atafanya kazi na wewe?
Yes.
Amen.
Amen.
Biblia ina mfano mmoja na upendaga sana. Inasema mtu mmoja aliondoka kwenda safari ya mbali.
Yes.
Akawaita watu wake, akawaachia talanta, akawapa fedha, mwingine 5, mwingine sijui ngapi. Akawaambia, hii hela nimekuachia, ninaenda, nikirudi naomba uzalishe, nikute umezalisha faida. Umenielewa?
Amen.
Akaondoka akaenda zake safari. Wale watu walioachiwa fedha, mwingine akaingia kuizalisha na mwingine akaingia kuizalisha, mwingine akaipiga yote. Akafanya nini?
Piga yote.
Akaipiga akala, hakuacha hata mchembe.
Yote.
Mwingine akasema huyu jamaa anapenda kutumikisha sana, yaani ananiachia mimi hela, yeye anasafiri, mimi nimzalishie aje akute faida, anaumwa nini? Akachukua godoro lake akabinua, akaweka huko, akaichimbia, akasema atakuja atakuta hela yake.
Yes.
Nisikilize. Aliporudi yule bwana tajiri akawaita, njooni sasa ndugu zangu. Ehe, Esther, naomba ile hela niliyokuachia. Oh bwana, unajua ulipoondoka si nikakuta sina unga, nikakuta na sukari imeisha, na iangaliaje hela wakati ninayo? Kwa kweli nimekula nimemaliza. Na mtaji Bwana umeisha wote, asante, kaa pale. Steve, oh bwana, unajua yaani wewe ulipoondoka sasa God unacheka nini? Bwana ulipoondoka yaani wewe acha tu, mambo yakawa magumu, biashara zenyewe hazilipi na mtaji wenyewe ukayumba. Sasa nimebakiza visenti kidogo, Yaani ile hela ulionipa, yaani mambo yakawa magumu. Hela yenyewe kwanza hata niliweka hapo ikaibiwa. Haleluya.
Amen.
Akaitwa mmoja akaambiwa njoo, aliyebakia.
Ndiba.
Ndiba. Si mimi niliyekutaja. Eriki kakutaja Ndiba. Akaitwa Ndiba. Ndiba njoo. Pesa niliyokuachia. Oh, haleluya Bwana. Yaani ulipoondoka, hela ulioniachia, uliniachia 5,000. Nimezalisha imekuwa 30,000. Piga makofi. Akasema vizuri sana. Sasa wewe Ndiba bwana, hii hela mimi nilikuwa sijakukopesha. Nilitaka hii hela uzalishe ili upate mtaji. Hiyo hela yote ni mali yako. Wakabaki wanatoa macho. Akaitwa yule mwingine, njoo. Kwa kweli wewe ni tajiri mmoja mbaya sana. Yaani wewe unataka mimi nikuzalishie, wewe umekaa tu. Kwa kweli hela yako nilienda kuweka chini ya godoro, ngoja nikakuletee. Kaenda kaleta, akampa. Biblia ikasema hivi, yule aliyenacho asiyenacho nini? Asiyenacho, aliyenacho ataongezewa, na yule asiyenacho na kile alichonacho kidogo kitanyang'anywa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mafanikio yanahitaji juhudi, yanahitaji bidii. Ili uwe mtu fulani unahitaji bidii, unahitaji kujituma,
Hallelujah. Oh, yes.
2020 unakula faida yote. Una ndoto ya kufanikiwa wewe? Una ndoto ya kufanikiwa? Unamzoea bosi wako. Anigombezaji yule. Yule hata nikienda kazini saa 5 ananichekea tu. Ipo siku utamkuta amevaa sura ya simba. Utasoma nyota zote za bluu na za njano. Epuka kufanya kazi kwa nini? Kwa mazoea.
Zoea.
Naenda tuangalie Mithali 15:9. Mithali 15:9. Tusome haraka.
Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,
Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
bali hupenda mtu afuataye wema.
Sijasikia hapo.
Bali humpenda mtu afuatie wema.
Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali Bwana humpenda mtu afuatiaye mema. Amen. Kufanya kazi kwa mazoea ni njia mbaya hiyo. Watu wengi wamekuwa na mazoea sana kwenye kazi. Watu wengi wamekuwa na mazoea kwenye vitu vya muhimu. Vitu vya msingi wao unaweka mazoea. Haleluya. Umezoea zoea tu kwa vile umezoea. Acha tabia ya mazoea kwenye kazi. Acha tabia ya mazoea kwenye biashara. Acha tabia ya mazoea kwenye jamii. Mazoea ni mabaya. Haleluya. Badilika, achana na mazoea uliyoyazoea zoea. Umezoea ukipata 10,000 yote unaipiga. Hebu mwaka huu badilika. Tuna miezi 6 mbele. Inakutosha kubadilika. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Miezi 6 inakutosha kubadilika. Jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka.
Akiba.
Watu wengi wana mazoea, akipata hela anaipiga, akipata faida anaipiga, wakati mwingine anamtaja anaupiga, anasema anajifariji na neno kuna kuinuka tena. Umepiga mtaji afu unajifariji kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena kama umeanguka kwa bahati mbaya. Yaani wewe unajiangusha. Unasema kuna kuinuka tena. Unajibamiza kwenye jiwe, kuna kuinuka tena. Acha mazoea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mazoea, wengine wamezoea kuamka saa 4 ndio jadi yao. Kuamka saa 5 ndio jadi yao. Unaenda kuolewa dada, unaamka saa 4, utakula mabuti. Yule aliyekuwa akutumia vikopa kwenye simu ataanza kutumia ile midoli iliyotoa macho. Hakutumii tena bebi na kikopa, maana nakutumia wewe. Bebi inatoka inakuwa wewe. Umeamka saa ngapi? Anakutumia na kile kimdoli. Kuna vimdoli wale wenye simu za smart